What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Leo tuko wapi? Tuko maeneo ya Busijo hapa. Tuko kwa lake kwenyewe na niko hapa hivi na fisherman, a businessman ambaye tutakuwa napiga naye story. Akatuambia shughuli ya huku iko namna gani. First of all, introduce yourself, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nelson Okello. Mimi ni mkazi wa hapa, niko hapa kishughuli na nashukuru sana Masiga TV kunitembelea siku ya leo.
Aha.
Asante sana.
Okay. So shughuli gani ambayo wewe unachapa huku Busijo?
Shughuli yenye nachapa huku Busijo ni kuvua samaki, hiyo ndio kazi yangu. Kuvua samaki ndio kazi yangu na ndio inanipa riziki ya kila siku.
Umefanya uvuvi for how long hivi?
Mvuvi sahii nimefanya miaka 3, so far nimefanya miaka 3.
Wewe ni mzaliwa wa huku ama umekuja tu kibiashara?
Huku nilikuja kibiashara, huku nakaa kibiashara, nilikuja kibiashara tu ya samaki sasa.
Aha. Ukikuja hapa Busijo, ulikuwa already unajua kuswim na kusurvive ndani ya maji ama hizi vitu umejifunza polepole?
Nikija hapa
Aha.
nilikaa kama wiki moja hivi, nikaanza kupata majamaa wa huku wakienda kwa maji. Mimi pia nikaadmire kufanya hii kazi, so walikuwa wananipeleka kwa maji kufanya nao kazi kidogo, kunionyesha kuswim, lakini saa hii sasa nikakuja kujua, ndio maana nikajitosa kwa hii kazi. Sasa ndio kazi yangu na inanipa riziki, siwezi sema ati niko vibaya.
Kwa wale watu ambao hawajui kuswim kama mimi na nataka kuswim ikuwe my hobby, kuswim ni ngumu?
Kuswim si ngumu, kuswim si ngumu, ni kitu tu unaweza jifunza tu kwa one week hivi utakuwa umeshika.
Ehe. Ehe. Inataka chakula.
Chakula hapana. Ni experience tu na akili kidogo.
Aha.
Experience tu.
Ehe.
Chakula hapana.
Okay, so labda tuseme shughuli ya uvuvi hapa hivi iko namna gani? Kitu ambacho kiko na pesa ama ni kitu ambacho mnafanya tu lakini bado pesa haiko vile?
Siwezi sema kwamba haina pesa, maana ndio inatulisha, lakini changamoto yake ni mingi, kwa sababu wakati mwingine mnaweza enda mkose, kesho muende mpate. Ni hivyo tu, leo unapata, kesho unakosa. Na sasa huwezi wacha juu hiyo ndio kazi iko, lazima tu utaifanya.
Na unajua tangu watu waanze kufanya uvuvi kwenye hii bahari hapa hivi ni kitambo sana kufikia waleo, labda do you guys feel like samaki zimepunguka ama iko namna gani?
Kulingana na historia hapa, samaki hapo kitambo samaki zilikuwa mingi, lakini kwa saa hii boti zimejaa kwa maji, wavuvi ni wengi. Sasa saa hii samaki zimepungua kabisa, hata wenyewe wanasema samaki zimepungua kabisa kulingana na uvuvi. Uvuvi tena kuna uvuvi mbaya.
Labda ndio watu wapate samaki nyingi ama samaki mingi. What do you think kwamba kinafaa kufanywa ama nini ambacho wakazi wanafaa wafanye? Is it kitu ambacho serikali inafaa kufanya ama ni watu wanafaa kufanya ama mambo itaenda tu hivyo mpaka samaki ziishe?
Samaki kuwa mingi kwa bahari inategemea na uvuvi, maana kuna nyavu zingine zenye haziruhusiwi kwenda kwa maji, maana zinashika hata samaki wadogo wadogo. Lakini sasa watu wanafanya hivyo juu mtu anataka ataki akose, lakini tukienda tu kwa sheria, kuna nyavu zinafaa zivue samaki na kuna nyavu hazifai kuingia hata kwa bahari. Hizo ndio zinaua hata samaki wadogo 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 hawa. Sasa hiyo ndio changamoto.
Aha. Labda changamoto za hapa majini ama baharini na kazi yenu ni zipi?
Changamoto tuko nayo ya maaskari wa marine. Hao ndio changamoto kubwa, maana wakati wengine mnaweza enda hapo mpatane nao, wanawafukuza hapo, wengine wakiwashika lazima mnatoa pesa, na hiyo time inapata hauna pesa, na inabidi sasa uende ndani na mambo na hii samaki kupatikana pia saa ingine inakuwa shida. Hiyo ndio changamoto tuko nayo shida.
Kwa mara mingi sana tumesikia kwamba askari wa Uganda ama wanajeshi wa Uganda wamekuwa wakisumbua Wakenya sana kwenye hii bahari ya Lake Victoria. Is it true?
Ni ukweli hao maskari wa Uganda wanatusumbua kabisa. Wanatoka huko kwao mpaka wanakuja kushika hao wavuvi wa Kenya huko. Na ndio maana tunalia serikali. Tunalia serikali yetu ipate kuangalia mambo ya wavuvi. Maana maskari wa Uganda wanatoka huko kuja kusumbua wavuvi wa Kenya. Na maskari wetu huwa hawatoki huko kwenda kusumbua watu wao huko. Hapo serikali inafaa iangalie kabisa.
Inasemekana kwamba kwenye bahari haswa haya maeneo raha iko juu sana, watu wanapiga raha huko kwenye bahari sana. Ni ukweli?
Raha iko kwa bahari. Sasa ni mtu mwenyewe kujipea raha. Raha iko kwa bahari mingi na tunapigana nayo polepole. Ni wewe mwenyewe kujipanga. Wewe mwenyewe unajipanga, lakini raha nayo ni mingi kwa bahari.
Nasikia huko samaki nazo mtu utakula utapata.
Samaki hapa samaki zinapatikana, samaki utakula.
Lakini
Hapa mboga hii ya greens ndio ngumu.
Lakini mambo na samaki hiyo nayo iko.
Iko.
Samaki iko, huwezi kosa.
Shida ni mboga.
Shida ni mboga, Greens ndio haipatikani, watu wako wapande mboga.
Greens.
Maana wanategemea tu samaki pekee. Mboga hazipandwi huko sana.
Sasa huku mtu akitaka sosa ni nini? Ama samaki, ama sasa omena ndio sosa huku?
Huku sasa inaweza kuwa tu omena hivi, kutaka kubadilisha diet unaweza enda butchery ununue kanyama, lakini sana sana ni samaki.
Kwa watu ambao wanataka kuwa wavuvi, your message to them inaweza kuwa gani?
Naweza sema kazi ni kazi, kazi bora ujitume. Kazi yoyote iko na changamoto. Na ukiwa unatamani we pia kuwa mvuvi, unaweza kuja uingie kwa uvuvi. Kuna changamoto na kuna faida. Hawezi lala njaa. Hiyo ndio kitu naweza ambia ule mtu anadmire kufanya hii kazi.
Thank you so much for your time.
Asante sana Masiga TV.